Wataalamu wa sheria, usalama na uongozi kutoka Ofisi ya Rais Tamisemi, Wizara ya Katiba na Sheria na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora wameanza kutoa elimu ya uraia na utawala bora kwa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa mkoani Tabora, huku wakizitaka mamlaka hizo kujibu changamoto za wananchi kwa wakati bila upendeleo. Akiwasilisha mada ya madaraka kwa umma mbele ya wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya ya Igunga, watendaji wa kata na baadhi ya watumishi wa halmashauri hiyo, afisa tawala mwandamizi kutoka ofisi ya Rais Tamisemi Mashaka Makuka amesema wananchi wanapaswa kupewa mrejesho wa changamoto zao mapema ili iwape imani na serikali walioiweka madarakani.
Vikao vya kisheria vyote kwenye maeneo yetu, mikutano mikuu inafanyika, mikutano ya kamati inafanyika, kamati zile ya halmashauri ya kijiji inakaa kila mwezi, mikutano mikuu ya vijiji kila robo, kamati za maendeleo za kata zinakaa. Sasa itakuwa ni jambo la kushangaza, unakaa ODC, kikao cha kamati ya maendeleo ya kata, alafu huna taarifa kutoka kwenye kijiji chako. Utakuwa unajadili kitu gani kama huna taarifa kutoka chini? Lazima uhakikishe kwamba kwenye vijiji vyangu mikutano inafanyika, wananchi wanasomewa taarifa. Hiyo unapofika huku kwenye kikao cha kamati ya maendeleo ya kata, unambana mtendaji ambaye ni mjumbe wako, taarifa fulani ipo wapi, au umejadili nini kwenye vikao vyenu kule. Kwa hiyo unapaswa kuhakikisha kwamba unaratibu mikutano ya kiserikali kwenye maeneo yetu. Na pia tunapaswa kuhakikisha yale maazimio sasa, wananchi wamekaa, wametoa hoja zao, maazimio yameazimiwa, yamepelekwa ngazi yanayofuata. Maazimio yamefikiwa, hatua gani zimechukuliwa, na baada ya kupata hizo hatua zilizochukuliwa turudishe mrejesho. Tunaporudisha mrejesho kwa wananchi wetu, tunajenga imani, kwa sababu sisi wao ndo wametupa zamana ya madaraka. Sisi ndo tunawatumikia wao. Wanaibua hoja, wanaibua changamoto, wanaibua nini, sisi tunazipokea. Sasa maazimio yamepokelewa, utekelezaji, baada ya utekelezaji mrejesho umerudi. Kama ni masuala labda waliomba mradi fulani, unaweza kurudishia mrejesho, bwana, kwa mwaka huu wa fedha serikali imeshindwa kutenga hicho kiasi, au utatenga kiasi kwa mwaka unaofuata, au mwaka huu serikali imetoa kiasi. Wananchi wanakuwa na imani na serikali.
Awali akifungua mafunzo hayo, katibu tawala wa wilaya ya Igunga Bi Elizabeth Emmanuel amewataka washiriki wa mafunzo hayo kusambaza elimu wanayopatiwa kwa wananchi wao ili kila Mtanzania atambue haki zake kwa mujibu wa sheria.
Ndugu washiriki, nimalize kwa kutoa rai kwenu kuwa mafunzo haya tunayokwenda kuyapata yakawe chachu ya kuleta mabadiliko miongoni mwetu. Hivyo kila mmoja wetu ahakikishe kuwa elimu hii inasambaa kuanzia ngazi ya familia hadi katika maeneo yetu ya kazi. Niwaombe tena na tena, kama tunavyofahamu mafunzo ni gharama. Hawa watu wametoka huko, wamesafiri, wamekuja kutupatia mafunzo haya. Kwa hiyo tujue tuyape thamani, tuyape uzito unaostahili kwa kuhakikisha kuwa wananchi tunaowaongoza wanapata uelewa kuhusiana na elimu ambayo sisi tutaipata hapa. Maanake ni kwamba tukaende kuwa mabalozi wazuri juu ya mada zote ambazo tutazipata hapa, ili tuwe na uelewa wa pamoja sisi na viongozi wetu wa chini na wananchi wetu, ili tuweze kwenda kwa pamoja.
Katiba na sheria ni moja ya vinara wa utekelezaji wa falsafa hizi ambazo ni maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko na kujenga upya. Kupitia falsafa hizi, wizara inatoa elimu ya masuala ya uraia na utawala bora kwa viongozi na watendaji wa serikali za mitaa pamoja na msaada wa kisheria unaoendelea kote nchini ikiwa ni pamoja na wilaya yetu ya Igunga. Mheshimiwa mgeni rasmi, malengo ya mafunzo haya ni pamoja na kuwajengea uwezo viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa na wataalamu katika halmashauri ili kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tunalenga kuwawezesha viongozi hawa kuhusu haki na wajibu, demokrasia na utawala bora, madaraka kwa umma na ulinzi na usalama wa nchi.
Yapo tuliyojifunza ambayo kimsingi tulikuwa tuyajui, yawezekana kazi zetu tulikuwa tunazifanya vibaya. Lakini kwa sasa baada ya mafunzo haya yametufungua wigo na upana wa uelewa umekuwa ni mkubwa, na imani baada ya mafunzo haya yameleta chachu Kwa maendeleo ya Igunga, lakini pia kwa mkoa kwa ujumla, kwa sisi watendaji wa kata kuweza kufanya kazi kwa kufuata misingi ya haki ya utawala bora. Kuna misingi ambayo sisi kama watendaji tulikuwa hatuzijui za kufuata ili utawala bora uweze kufikiwa. Tumezijua haki zetu, tumejua wajibu wetu wa serikali kwa ujumla, lakini tumejua namna ya kuwatendea haki wananchi katika misingi ya haki. Tutaenda kufanya kazi kwa weledi, lakini pia tutawatumikia wananchi kama vile serikali ambavyo inavyotaka.
Kutokana na mafunzo haya tumepata elimu namna bora ambavyo unatakiwa uweze kuwajibika katika eneo lako la kiutawala na namna ambavyo wananchi wanatakiwa wahudumie. Ipo haja ya kufikisha ujumbe huu au kufikisha elimu hii katika mikoa yote Tanzania, kwa sababu kadri ambavyo elimu inatolewa ndivyo ambavyo changamoto mbalimbali zilizopo katika maeneo yetu ya kazi zinaweza kutatuliwa.